Asante Mwenyezi Mungu kutufikisha sisi wakati huu ya kuweza na kupiga magoti ya mioyo yetu mbele ya macho, mbele ya utukufu wako Mwenyezi Mungu. Nenda na kushukuru wewe kwa neema yako kutuweza na kutujalia sisi kufika wakati huu ya jioni ya usiku, hata tunaweza kupata wakati ya kuweza kuenda kupumzisha mwili yetu baada ya kazi huku na huku, huku na huku, kila mtu kwa hali yake katika nyumba hiki. Nenda na kushukuru jina lako Mwenyezi Mungu kwa neema yako umeweza kutujalia sisi tuweze na kufika wakati kwa salama. Ni Mwenyezi Mungu, japo tulisikia mambo huku na huku, lakini umeweza kutupatia sisi tuweze kufika wakati kwa salama yako. Asante Mwenyezi Mungu, pamoja na nitakuomba usamaha kwako kwa kuwa kila mara Baba tunaenda kukosea wewe, uweze na kutusamehe sisi, samehe makosa yetu, samehe dhambi zetu, samehe kukosa kujua yetu, lakini tulikukosea wewe hata ndani ya kukosa kujua, utusamehe sisi Baba. Tunakuomba kwako Mwenyezi Mungu, hata sala zetu ya safi machoni mwako, uweze na kusamehe dhambi zetu Baba, ili hivi sala yetu yasiwe chukizo machoni mwako. Kwa kuwa unasema sala ya mwenye ajitakase mbele ya kufika kwako ni kama chukizo, ni kama kikwazo machoni mwako. Mwenyezi Mungu, tusamehe sisi. Asante kwa neema yako umetujalia sisi tuweze na kufika wakati huu. Nenda na kuomba kwako Mwenyezi Mungu uweze na kutulinda sisi katika giza la usiku hiki. Tunaenda na kujiacha chini ya ulinzi wako, wewe peke uwe mwangaza, wewe peke uwe utuzingire sisi, uzingire nini uwanja wetu na uzingire nyumba hiki na moto lako, hata pepo wabaya wasiweze kupata muda wa kuweza kufika kutugusa sisi. Mwenyezi Mungu, nenda na kuomba kwako uweze na kutupa sisi neema yako, tuendelee na kupumzika katika salama na amani. Kufika asubuhi tuweze na kupata muda ya kutoa shukrani tena kwako, kwani wewe ndio umestahili yote kabisa. Mwenyezi Mungu, tuende na kumbuka wale wanaendelea kusumbuka huku na huku. Dunia inakuwa na mambo mengi. Kuna wale wanakuwa wakisumbuka kwa kukosa usalama nchi na eneo lao inakuwa na vita huku na huku. Baba, wenda na kuwakumbuka, roho yao inaendelea kunungunika, na inawezekana hata katika kunungunika kuna wale nia yao inapotea kwako. Baba, enda na kuwakumbuka wao wapate salama na amani yako. Mwenyezi Mungu, enda kukumbuka pia wale ambao wanakosa afya bora huko hospitalini, hata katika nyumba mbalimbali, kuna wengine wamekosa hata kufika hospitali, na hata wale wamefika hospitalini sio kama pesa inawatunza, lakini ni neema yako. Kwa neema yako ndio wanapona. Baba, wajalie neema yako waweze kupona, wapate salama. Mwenyezi Mungu, wanaweza kujua pia ukubwa wako, wasione kama ni pesa imewatunza, lakini watambue ukubwa wako, kwani pesa kuna kitu pesa haiwezi kununua. Mwenyezi Mungu, tunaweza kujua hiyo kwa tukiwa na hekima. Kwa hivi Baba, tunaendelea kuomba kwako uweze na kukumbuka hata wale wanakosa pesa ya kufika hospitalini, wanakaa nyumbani. Baba, enda na kuwakumbuka wao waweze na kupata mkono yako ya uponyaji waguse hata nyumbani. Mwenyezi Mungu, kweli hali ni mbalimbali, wanaendelea kusumbuka, wanakosa watafika hospitalini. Je, jamaa pia haina pesa ya kuweza kuwatunza wao, kuwafikisha hospitalini, lakini wanasumbuka, wanalia machozi. Baba, enda na kutia gusa, tia mkono wako uweze na kuwagusa wao. Mwenyezi Mungu, naendelea kushukuru jina lako nikitumai kuwa Baba wewe mkubwa utaenda na kutenda zaidi hata zaidi. Mwenyezi Mungu, lakini unasema tuweze na kuomba, anayeomba atajibiwa. Baba, naenda na kuomba kwako uweze na kukumbuka pia wale wanaendelea kusumbuka katika hali ya vita huko na huko. Baba, tena kuwakumbuka wao. Mungu, tuseme nini? Hali ni mingi, yanayotusumbua katika dunia hii ni mingi. Wewe unajua mengi, unajua zaidi. Wewe ndio uliumba hii dunia zaidi. Ulinzi wako, salama yako, naenda na kuomba kwako, natumai utatenda. Nilikuwa ninaomba nikiwa na imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Asante Mwenyezi Mungu.